Wa huyu mama ni mtoto wake wa sita, lakini mimi ndio kama lango lake. Wakubwa wangu wote walikwisha kufariki, na hata nilipozaliwa alikuja kuniambia nikiwa nishakuwa mkubwa kwamba nilipozaliwa nilitamkiwa, nilipewa jina la kwamba hata na mimi pia sitaishi, nitakufa.
Ulipewa jina
La kwamba mimi pia sitaishi, nitakufa, kwa maana wote watano wamekwisha kufariki. Na nikaitwa na mimi jina linalofanana na kifo.
ukaitwa na wewe jina linalofanana na kifo. Sasa hilo jina wewe unalifahamu?
Nalifahamu kilugha, lakini kwa Kiswahili kilugha inaitwa ojoga.
Kilugha linaitwaje? Ojioka.
Yeah.
Hivi umeipata hiyo ya kwamba hata wewe ni wakufa? Sijui umenielewa vizuri?
Even you are to die. She was given a name.
Unaitwa jina la kifo.
You're given the name of death.
Sijui unanipata vizuri?
I don't know if you understand me so well.
Hebu kuwa makini kwenye hii shuhuda.
I want you to be attentive through this testimony.
Siku moja nikaugua, nikadondoka chini. Nilivyodondoka, Mama Robi akaniambia, Esther, twende kwa watumishi kwenye kanisa ninapoabudia mimi. Nikaja hapa nikamkuta Pastor Ima na Pastor Ushindi. Wakaniombea, nikaendelea vizuri, nikaenda nyumbani. Nikaja kama ibada mbili. Ibada ya mara ya tatu baba akanionekania, ananiambia, naona jeneza nyuma yako, jeneza tano. Na wewe pia unadumbukizwa kwenye jeneza na maiki. Lakini waumini ndo walimjibu kwamba ni mwimbaji, maana nilikuwa nimebutwa na machozi mengi. Kuanzia hiyo siku sikuumwa tena. Kuanzia hiyo siku mimi ni mzima wa afya. Kupitia huu ushuhuda, mimi napenda kulishauri kanisa la kwamba walipo ni sehemu sahihi, na mtumishi ambaye Mungu amemweka mbele yetu, sisi tupo katikati ya vijito vya maji, yani tumepanda, baba yuko ni kama maji, sisi ni kama mti, tupo kwake, tunyonye kwake, ili hata kama ni kiangazi iwe ni masika, tutastawili na kustawi, kwa maana tuko na kilindi cha maji.